Wajibu wetu kama waandishi wa habari ni kujenga uwezo kuhusu sheria na maadili ya uchaguzi, lakini pia utoaji wa taarifa za rushwa katika uchaguzi. Kwa hiyo tukiweza kufanya wajibu huu moja kwa moja, mwananchi na yeye atapata faida hii kwa kuelewa na kuelimika na kuwa na elimu au fahamu ambao utamwezesha kufanya maamuzi sahihi kipindi cha uchaguzi au kutoa taarifa pia, kwa sababu tunahitaji yote yaende kwa pamoja. Lakini pia kwamba kuna wakati kuna huwa wanasema kulikuwa na habari za kiuchunguzi. Sasa hivi habari hizi zimepungua sana. Sasa tutakapofanya wajibu wetu kama vyombo vya habari kuzuia rushwa katika uchaguzi, inamaanisha hata hizi habari za kichunguzi pia zitaanza kufanyiwa kazi na zitaanza kuripotiwa, na itasaidia kwa sababu mtakuwa mnafanya ule wajibu wa muhimili wa nne wa kusimamia. Ndio, lakini pia kama nilivyosema awali, taarifa za vitendo vya rushwa zitaendelea kutolewa, inamaanisha kila mwananchi ataona ana wajibu wa kutoa hizi taarifa. Lakini pia kukuza uadilifu kwenye mipango ya vyombo vya habari, kwa sababu kama tunavyofahamu, ndugu waandishi wa habari, sio jambo la siri, ni jambo ambalo liko wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya watu au baadhi ya umma wa Tanzania, wananchi na wenyewe wanalalamikia muhimili huu kwamba kuna wakati wanakuwa compromised, si ndio? Kwamba ili nisitoe habari yako niwezeshe, na hivyo vitu vipo kabisa. Kwa hiyo.